Kweli Neema anatembea na mchumba wangu.
Na?
Kama ulivyosikia.
Majumba makubwa watu wanavumiliana vitu vidogo vidogo tu.
Sio hela tu, mimi hapo nikwambia hivi hata kodi yangu imeisha. Huna hata mia ya kunipa, mimi nifanye nini sasa?
Naomba jaribu kuongea na Neema, jaribu kurudisha moyo wake nyuma. Mimi namtegemea sana yeye.
Ndio nilikufundisha hivyo?
Lakini mama, ameshakuwa mtu mzima na haki ya kupenda.
Tambi amekuja na mwanamke wake hapa.
Sijui umejuaje.
Naomba nisikilize kwa mara ya mwisho. Hodi. Hodi.
Nani? Karibu.
Shikamoo.
Maraba. Unakuwa unasemaje?
Samani, namuulizia Tambe yupo?
Alikwambia hapa kwake? Alikwambia hapa kwake? Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba hapa hutakiwi? Nakuuliza nikwambie mara ngapi? Hapa hayupo Tambwe na hapa sio kwake. Mkakutane huko mnakokutania, hapa nyumbani kwangu sikuhitaji, unasikia? Unaonekana kwanza hata heshima huna. Angalia ulivyovaa. Unavaa nguo zinaishia hapa eti unakuja kwangu? Sikia nikwambie, hapa kwangu sikuhitaji. Mkakutane huko mnapokutania na Tambwe. Unasikia mtoto? Hapa hayupo.
Lakini mama,
Hayupo, nimekwambia hayupo. Ondoka hapa, Tambwe hayupo. Nisije nikakuona na siku nyingine umekuja hapa kwangu, umesikia? Ondoka.
lakini alinipigia simu kwamba yupo.
Hayupo, nimeshakwambia hayupo. Mtoto mbona king'ang'anizi? Hebu nenda, simekwambia hapa hayupo. Unang'ang'ania nini kwenu hapa? Nakuuliza kwenu. Wewe mbona watoto siku hizi hamwambiliki? Haya, ondoka zako hapa. Mkakutane huko mnakokutania. Umenielewa eh? Ondoka. Watoto wa siku hizi sio wakoje? Nipishage mimi hapa, ondoka. Uone maviatu kama makoko ya ubuyu. Nenda zako huko. Kazi unaniangalia unijui? Nenda zako huko mbele. Mtoto mwingine hata ielewi. Hii na je, sio nimelizalia nini? We Tambwe. Tambwe.
Mama.
Mbavu we, njoo hapa.
Mama, kwa nini tena?
Kuna nini kuhusu nini? Wewe uelewi? Hivi wewe mtoto wewe, nikwambie mara ngapi? Kama yule mwanamke wako mimi simtaki hapa ndani kwangu. Sina kuuliza niseme mara ngapi?
Sasa mama, Neema amekosea nini mpaka umkatae kiasi hicho?
Nimekwambia mimi simtaki. Wewe kwa sababu uliniletea Fatuma, na ngoja kunitambulisha Fatuma. Hayo huyo Neema vipi?
Lakini chaguo langu mama.
Ah! Ungeanza toka mara kwanza ungeniletea Neema singemkataa, lakini umeshaniletea Fatuma, huyo Neema mimi nampeleka wapi? Kwa nini unakosa maadili mwanangu? Ndio nilikufundisha hivyo? Eh? Ndio nilikufundisha hivyo?
Lakini mama, ameshakuwa mtu mzima na haki ya kupenda.
Ah ah. Sio una haki ya kupenda, ungeniletea mwanzo Neema. Lakini umeniletea Fatuma, sasa hivi unaniletea Neema. Utakuwa humu ndani wewe unabadili wanawake, sio? Mbona mimi sijakulea na malezi hayo mwanangu? Sikia nikwambie, mimi naye muhitaji ni Fatuma. Huyo mwingine mimi kwangu simuhitaji. Kwanza anaonekana heshima hana. Umenielewa Tamu?
Ila mama kikuwa ananikosea.
Ah, naomba usinivunjie heshima.
Sasa kwa nini unaniforce nimpende Fatuma mama?
Kumbuka mimi ndio baba, mimi ndio mama. Umenielewa? Babako alikuacha ukiwa mdogo hapa, mimi mamako anateseka. Hivi ushakuwa, mimi nakutegemea wewe, unataka tena na leo nianze kuteseka juu yako Tamu? Eh? Yaani naomba tusitaniane na tusichezeane. Mimi mkwe wangu ni Neema. Ni na Fatuma. Habari ya Neema mimi sijui. Umenielewa?
Mama kiwa unanikosea.
Eh! Au unataka nikutandike, unasikia mtoto huko akikuwa apigwi. Ondoka na wewe hapa. Usinitibue mimi. Nimekwambia ondoka. Pumbavu. Washanitibua na washanichanganya hata akili yangu. Na madida mimi naenda kuyaacha hata sijatengeneza. Pumbavu.
Mambo hivi. Umependeza.
Unaenda wapi mwenzangu?
Kwani vipi? Tuna ajenda mimi na wewe? Nenda wapi unataka nini? Kunichangia nauli au? Eh?
Makubwa.
Makubwa yeye ndo hayo hayo, wewe utakayaje?
Kwani wifi? Naomba tu niulize kitu kimoja.
Kuhusu nini?
Kwani mimi nimewakosea mpaka mnanichukia kiasi hicho?
Haujui au unatuzuga, unajizima data? Hmm? Haujui sababu? Eh? Watuchukulia sisi wote watoto.
Sijui
Hmm? Eh?
kosa langu liko wapi?
Haujui na kuuliza? Kila siku tuongee na wewe, ushakuwa mtoto wa chekechea, uelewe chochote. Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu, nyumbani kila wewe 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 nani?
Wifi atakukuta.
Wewe nani? Yaani kute kwa kipi? King'ang'anizi kama wewe. Mimi sio king'ang'anizi mwenzio. Sawa? Wewe si umeingilia penzi. Kwani wewe ndio ulikuwa toka mwanzo au ulijui? Mtu wako akukwambia sisi alianza kutuletea feti nyumbani. Sio wewe Neema. Wewe ndio tunakusikia tu saa hizi na unatuzungusha zungusha. Hata hatukuelewi. Na unataka kung'ang'ania ndoa, unang'ang'ania. Sisi hatukutambui, tunamtaka Feti wa mwanzo, tutule uletewa kwetu. Sio wewe.
Kwa tatizo ni hilo tu.
Hilo pia linachangia. Hapo harakati ukinikuta njiani kukaa kunisalimia salimia sihitaji na sitaki. Umesikia? Samahani kwa hilo. Umenielewa? Umeelewa?
Sawa.
Hivyo. Kwa heri.
Maji yamekatika. Vyombo sijaviosha leo, kazi tu. Ah.
Mama mzima toka jana.
Mwanangu. Mzima vipi hali? Salama za kwako?
Safi, shikamoo.
Marahaba, vipi mishemishe huko?
Salama, sijui wewe.
Ah, mwanangu hata kifuko. Ka.
Kwanza nina jambo. Nimekutana na Kishankupe huko njiani.
Jambo gani tena? Hatari mimi nicheke. Kaendeleaje mwanangu?
Nikamwangalia tu nikahisi kama anatokea hapa.
Umejuaje?
Kawaje kana anavyokuona, sijui ilikuwaje.
Katoka hapa. Yaani kwanza hata umtandio si naona si niweke. Wapi mwanangu mimi nikuhadisie? Unajua? Nitamani nimtandike yule mtoto leo. Eti kaja hapa, mimi niko ndani huko mwanangu. Unavyojua mama yako na shughuli shughuli zangu huko ndani.
Nakujua.
Odi. Odi, mimi tena natoka. Nani najua mgeni wa maana mwanangu. Natoka. Nakikuta kineema.
Toba.
Kimesimama hapo eti shikamoo mama.
Kilichotufuata hapo.
Nikamwangalia, nikamuuliza umefuata nini? Eti nimefuata watoto. Kwambia anakaa hapa. Unavyojua na mijicho yangu nilivyoitoa. Nika yaani mwanangu si unge.
Anavyokuona, sijui ilikuwaje. Ilikosekana jembe tu hapo.
Nikawa anakaa hapa utamu. Eti alinipigia simu. Naje kavaa basi mwanangu kinguo chake cha haumu.
Kaka kawaida yake na uchongodo wake atuletee hapa.
Hiyo miviatu mwanangu. Hiyo miviatu ukiiona. Yaani nakwambia nimemchamba.
Wacha wewe.
Huyo kakako alikuwa ndani.
Sikuwepo. Ikawaje na yeye?
Nikamwambia hivi, Tambo hapa hayupo. Kumbe yuko ndani. Nikamchamba, nikamchamba. Kaondoka kanywea kama pitoni wa Neema.
Na kaka ulimbakisha? Maana yeye ndio chanzo wa kila kitu. Asikii, haelewi.
Unajua mwanangu, nimewalea kwa shida, nitambakizaje?
Sijui ukoje.
Nitambakizaje? Anataka kutuletea
Jamani, sijui tumfanyaje.
fungo ndani hapa.
Kati sisi tunataka machotara tu humu ndani.
Ah we.
Wacha.
Nimemchamba kakako. Nikamwambia baba yenu kafa. Kawacha bado wadogo. Nimekusomesha mwanangu toka ukiwa darasa la pili mpaka hapo ulipofikia. Hutaki kunisikia kwa nini? Naomba huyo Neema wako mimi simtaki. Anang'ang'ania, anakwambia mimi namtaka. Nikamwambia hapa kwangu mimi simtaki. Nimeshakwambia unisikilize mimi kama mamako niliyekuzaa. Neema mimi hapa simtaki. Mimi ninayemtaka hapa ni mtu mmoja tu. Fatuma ndio ninayemtaka mimi mwanangu.
Kaka naye kazidi, hata umwambiaje asikie, naye ndo sababu. Sijui tumfanyaje, lakini mbona hatuelewi? Hatuelewi hata kidogo kaka. Na muda yake inachemka na namtaka tuonane leo, nimpe vyake.
Yaani mwanangu hata usimbakize. Maana naye kakako kanifika hapa. Unajua kanifika hapa? Kanifika hapa hivi ashukuru ile midevu yake kabeberu. Nilitaka kumvuta bibi leo wewe. Sijui nikwambiaje. Yaani nilitaka kumvuta. Nikamwangalia nikamwacha.
Jamani, mbona nimekosa hilo ligi? Palikosekana jembe tu naona hapa leo.
Mwanangu.
Aje na mimi anikute.
Hatari.
Yaani nitamkalia kitimoto mwaka huu. Atanielewa tu.
Safi sana mwanangu. Mimi mwenyewe shatunza watu kibao, shatunza watu kibao. Nataka tu kuambia mamake Tambwe, kalia kiti mwanangu, na mimi nikalie kiti na mimi uzazi tena nishazaa tena. Yeye anataka kutetea kutuletea mtoto kama yule mweusi vile tunampeleka. Jiangalie mwanangu ulivyokuwa mweupe.
We anataka tuletee giza.
Niangalie mama yako, muangalie kaka yako. Sisi nataka tuzae fungo. Hapa anakwambia Neema haingii humu ndani.
Hawa. Chama letu hili.
Moja tu.
Basi.
Haya mwanangu, mimi ninaoshaosha vyombo hapa kidogo.
Haya poa, basi naenda kulala kidogo.
Haya mwanangu.
Sijui nisemeje. Nashindwa kuelewa.
Ongea neno. Unajua kuwa na amani, mimi ni wako. Sawa sawa.
Kiukweli roho yangu inaniuma sana. Sikufichi.
Kwa nini?
Inaniuma. Hivi imagine wewe ndo mimi. Jaribu kufikiria, wewe ndo mwanamke. Sio kama mwanamke labda muuni muuni tu. Ni mwanamke ambaye unajitambua, ambaye unatambua nini thamani ya wanawake au nini thamani ya ukiwa mwanamke. Unatambua nini thamani ya wewe kuzaliwa mwanamke na nini thamani ya ukubwa wako wewe kama mwanamke.
Kwa nini unataka kumaanisha? Unataka kumaanisha nini?
Utanielewa, nitakueleza. Unajua ni kwa nini mpenzi wangu naongea hivi? Kwa sababu gani? Kwenye maisha yangu na huu ujana wangu nilitamani nipate mume ambaye tutafanya malengo.
Sasa Neema si ndio mimi?
Tatizo sio wewe, tatizo ni mama yako mzazi kule. Hivi unafikiri tutaibana mpaka lini? Mimi na wewe tutaibana mpaka lini? Nahitaji mama yako anielewe, aelewe nini namaanisha kwamba mimi nahitaji kuwa mke wako. Nahitaji ajue thamani yangu kwako ni ipi. Nahitaji ajue kwamba mimi pia nakupenda wewe. Eh? Lakini inatokea nathamini wanawake ambao hata wana hata malengo na wewe. Eh?
Neema, hebu naomba usifike mbali sana. Yule ni mamangu, afu in short najua madhaifu yake. Kwa hiyo kuhusu swala la mama lisikuumize kichwa kabisa.
Hapana, huwezi kusema hivyo. Mama yako kuna mwanamke ambaye yeye anamwaza kwenye akili yake.
Yule ni yeye Neema.
Mama yako tatizo yani tayari kashakutafutia mke. Unaongea nini? Mama yako tayari anajua mke wako ni nani, na maana mimi sipo kabisa kwenye malengo yake.
Sasa ukisema hivyo utakuwa umenikosea mimi. Yule ni mama na yule ni chaguo lake. Yule ni yeye, yeye ni yeye.
Anyway, sawa.
Yeah.
Haya, mimi na wewe tunakuwa kwenye mahusiano. Tutafika wapi? Tutaishia wapi? Mzazi wako mimi anihitaji. Na mzazi ndo kila kitu. Inabidi mimi na wewe tuwe mume na mke ambaye baraka zetu zote zinatoka kwa wazazi. Wazazi wako mimi hawanihitaji. Nifanye nini? Nakaa upande gani? Nakaa nasema nina mume nyumbani mimi sihitajiki. Eh?
Hebu naomba usinihuzunishe moyo wangu. Tambua mimi nimekuchagua wewe. Na sioni mwanamke mwingine wa kuishi naye zaidi yako. Yule Fatuma mimi hanihusu hata kidogo. Yaani hisia zangu kwake mimi hazipo kabisa. Kama mama ameamua chaguo lake, it's okay, lakini mimi chaguo langu lipo kwako. Hebu naomba unielewe ninachokwambia. Kuhusu swala mama niachie mimi. Isitoshe mimi ndo mtoto wa kiume pekee kwake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ondoa wasi na imani, hatutaka akose chochote kutoka kwangu. Anaitaka furaha yangu na mimi furaha yangu ipo kwako. Yaani sasa ninachokitaka kwamba labda mawazo yako makubwa yawe kwangu. Ujiulize unifanyie nini? Yaani nimfanyie nini mpenzi wangu? Ya, sio tena kufikiria mamake sio anihitaji. Tusiishi kwenye zama zile.
Lazima nifikirie kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa kwamba sasa wakati wa kunitambulisha utaenda kutambulisha wapi?
Yaani niachie mimi, nishakwambia.
Yaani bora hata wifi asiponihitaji, ila mama kama kinipenda tu kila kitu kinawezekana, unajua?
Ya, yeye apende lakini mimi nitamforce akupende. Ya, mimi nitamforce. Sawa? Neema.
Nitaaminije?
Naonyesha tabasamu lako basi.
Sawa, lakini sasa naweza nikaonyesha tabasamu leo, kesho nikalia. Sipendi kulia.
Furaha yetu usifanye iwe huzuni. Na mimi sihitaji huzuni tawale. Napenda nikuone muda ukitabasamu tabasamu sababu ukitabasamu unapendeza.
Asante. Nakupenda.
Sure.
Basi
Niambie umepika ubwa na maharage. Yaani mundani kila siku ubwa na maharage nikija.
Hey, huyo mpenzi wako anapopenda wali maharage, hey, afu usipike. Itakuwa balaa, lazima tupike. Na bora ulivyokuja unisaidie kukata kachumbari tu hapa.
Yaani hata usijali. Mama yuko ndani.
Mzima. Yuko ndani. Za huko ulikotoka.
Aise, yani wazima ndo mshukuru Mungu. Leo nikasema nizunguke nipite hapa.
Ah, sawa, karibu, sisi tupo, ndo namalizia malizia hapa.
Naona, yaani siondoki mpaka nakula.
Haya, sawa.
Nimepita kule kwa Tambe hayupo. Hivi huko.
Ah. Alikuja kumwangalia mama, yupo huko huko ndani.
Kama alijua mimi nakuja huko.
Wewe tena, kaa uje kwa mapenzi yenu moto moto. Kaa, dunia nzima inatambua.
Shida nini? Yaani wewe kila siku wishi kulisema.
Haya. Haya bwana.
Haya, niko ndani.
Haya.
Yaani sijui hata nifanyaje. Yaani wewe mimi yaani saa hizi hivi nikikutana na wifi saa hizi ananinyali kama kaona sijui kinyesi. Nikienda kwa mama kule nako ndo kabisa hataki hata kuniona. Yaani unaniona kama vile sijui, yaani kama vile kunguni nimeingia kwao hivi. Kila nikijitahidi hata nikutana na wifi labda nijibembeleze namna gani, hataki hata kuniona. Sasa hata sielewi mimi nifanye nini, sijui ni mgeni wa nani. Alafu ukizingatia mume wangu ananipenda. Yaani shangazi, mimi ninavyokuambia mume wangu mimi ananipenda. Na mimi nampenda. Nampenda shangazi, yaani bila yeye siwezi chochote. Siwezi kabisa kuishi bila yeye.
Shangazi, nimekusikia. Naamini kwamba mume wako anakupenda sana na mnapendana sana. Hata kama wazazi hawajakupenda, mapenzi ni ya watu wawili. Kama Tambi amekupenda, na hakika kwamba mambo yote yataenda sawa mwanangu. Yaani hilo na kutoa hofu, yatakwisha. Sawa shangazi?
Manake yani
Shangazi, nasisitiza tena shangazi. Umeelewa mwanangu? Kuwa na amani na nitaongea nao mimi. Haya yote yatakwisha.
utaongea naye nani sasa? Maana wote wananiona kama mwiba vile mwilini mwangu.
Sawa. Mimi sija kukaa nao, lakini nitakaa nao na kuwaeleza kwamba Tambe anampenda mke wake Neema. Umenielewa?
Wenyewe wanavyodai anampenda yule Fatuma, sijui Fatuma, sijui huyo yule dada yule. Mimi nikamwambia hata kama nilimkuta lakini ndo mapenzi yalivyo sasa, hata kama nimemkuta ndo aendelee naye kati ampendi jamani. Mwaneno ananipenda mimi, hawataki hata kunielewa. Ndio kwanza ananiona kama kinyesi hivi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Na kwa nini uniite hapo? Nyumbani kwako kuna nani?
Feti. Basi maeneo kama maeneo mengine ya watu kukaa.
Tambe, nakuelewa. Tongea tuanze mahusiano, hakuna siku hata moja tukakutana mimi na wewe maeneo kama haya. Alafu hata hivyo jana usiku nilikupigia simu sana hukupokea.
Simu yangu au ya kwako?
Simu yako.
Ya, ni ya kwangu. Kingine alafu naweza nikakwambia kwa sasa hivi siko sawa. Siko sawa kimwili na kiakili. I don't know.
Tambe, nini maana ya mimi kuwa na wewe? Kwamba ukiwa hauko sawa unaniambia mimi shida yako. Sio, unanielewa? Yaani vile vile hata mimi nikiwa siko sawa huwa nakwambiaga shida zangu. Sasa kwa nini kwako iwe hivyo? Okay, sawa, hauko sawa, uko busy. Ndio unasitisha hadi haya masuala ya ndoa.
Ubizi wangu pia unaweza kuchangia kuhusu lazima kusimamisha masuala ya ndoa. Yeah.
Sasa Tambe, unajua mimi hapo sikuelewi. In short unaniweka katika njia panda. Ubize na ndoa, mbona ni vitu viwili tofauti?
Lakini kwangu ni kitu kimoja. Na isitoshe hata home sihitaji nikuone.
Mimi
Yeah, kwa sababu unaweza ukaja alafu usinikute. Nini maana ya kuja kwangu?
haina shida, yaani utakuwa unaniachia funguo ili nije niwe nafua naondoka.
Funguo ni ngumu kukuachia. Naweza nikakuachia alafu ukaipoteza.
Ah. Yaani mimi na utoto kiasi hicho, yaani mpaka nidondoshe funguo au nipoteze funguo. Yaani na kwa nini nidondoshe funguo yako?
Hebu kuwa mwelewa kidogo. Kwa nini unahitaji kumlazimisha ngamia apenye kwenye tundu la sindano?
Kwa hiyo mimi nakulazimisha.
Yeah, nishakwambia mimi niko busy kwa sasa hivi, mambo ni mengi. Kuna masuala ya kikazi na hata hayo masuala pia ya mipango. Ndoa pia sometimes inaweka mtu akiwa yuko busy. Labda ubizi unamaanisha labda kufuatilia masuala ya ndoa yetu, utajuaje? Wewe ninapokuambia niko busy, niache niko busy.
Okay basi, yaani kama hivyo ni sawa. Najaribu kukuelewa. Kwa hiyo uko busy unafuatilia masuala yetu ya ndoa.
Inawezekana. Lakini inaweza ikawa ndio au sio.
Oh, kwa hiyo tumefikia hapo. Kama jana usiku nimempigia simu sana kupokea. Na akiona namchosha huwa anazima. Yaani na siku ya 5 sijaonana naye machoni. Rafiki kubwa sasa hivi anakataa hata niende kwake. Anakataa mamangu.
Sasa mwanangu, una wasiwasi gani na mimi ndio mama yake? Wewe nimekwambia tulia, mimi ndio mama yake, mimi ndio nitarekebisha kila kitu. Umesikia mwanangu? Usihofu. Mimi yule ndio nimemzaa mwenyewe na mimi yule pale na mipango yote kumpangia mimi mwenyewe. Umenielewa? Usijali mwanangu, tuko pamoja. Hii shughuli inafanyika na wewe utakuwa mkwe wangu. Umesikia?
Mama, kuna wakati huwa anajisikia vibaya.
Mwanangu usijali, nimeshakwambia mimi ndio mama yake. Mimi ndio nimemzaa hata hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo nitakaloongea atanisikiliza. Mbona haya tumetokea mbali na tunakaribia mwisho. Wewe usijali, jambo hili niachie mimi, nitalirekebisha. Mimi ndo nimemzaa. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Usiwe na shaka.
Usijali, tuko pamoja. Umesikia? Mimi ndo dada yake na mimi ndo niko peke yangu, dada kama dada, na wewe ndo wifi yangu, mwingine yote hawezi kutokea. Umesikia? Hiyo ishapita hiyo na ishaisha. Sawa eh?
Sawa.
Usilie basi, nyamaza. Sawa kipenzi? Haya,
Mkwe wangu na wewe nyamaza basi, wifi yako ndo kashakwambia wewe ndio mkwe wangu.
azidi kudeka naye sasa.
Umenielewa? Wewe ndio cheupe wangu. Mimi nakutaka wewe na wewe ndio nakuamini na ndani kwangu unaingia wewe. Umesikia mama?
Asante, asante mama.
Haya, usijali eh.
Mimi na imani kwa marehemu mamangu alipo amefurahi katika yeye.
Ah, tupo pamoja mwanangu, usihofu. Umesikia? Umesikia cheupe?
Sister. Sister.
Safi. Kumbe ulikuwa ndani?
Nilikuwa ndani muda mrefu tu. Ulikuwa hapa ina maana muda wote.
Eh.
Alafu sikuelewi hata kidogo.
Amna, mimi niko sawa.
Amna, sio kweli. Sijakuzoea hivyo dadangu. Hmm? Una tatizo gani? Maana sio mara moja na kuonaga, yani nikiwaga kwenye harakati zangu na kuonaga unakuwa na huzuni huzuni sana. Leo ndo nimekubali kama kuna kitu kinakusumbua. Hebu niambie dadangu. Una nini? Eh? Hmm?
Kaka tatizo Tambe.
Tatizo Tambe. Imekuwaje tena? Mbona kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri? Eh? Imekuwaje tena? Nini kingine kilichotokea?
Kaka Tambe amebadilika sana. Yaani amebadilika tu alafu ni ghafla.
Ina maana msimamo wake ameubadilisha au vipi?
Yaani huko ndo tunakoelekea. Kwa sababu amesitisha kabisa swala la ndoa. Na hataki hata kusikia.
Amesitisha ndoa? Sababu umemfanya nini? Au wewe ndio umemvuruga dadangu? Kwa sababu najua Tambe ni mstaarabu na alivyokuwa anakuja alikuwa yuko vizuri tu kila siku. Nashangaa wewe unavyoniambia hivyo, au umemvuruga? Eh.
Imekuwaje? Usilie basi kwanza. Naomba utulie kwanza, unielezee kwanza vizuri ili na mimi nijue nakusaidia nini.
Kaka, wewe unaelewa. Unaelewa fika siwezi kumfanya chochote Tambi kwa sababu ni mwanaume wa ndoto zangu.
Sawa.
Kikweli amepata mwanamke mwingine. Tena hataki hata kunisikia. Kwa hiyo najikuta nazidi kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yale mambo yote mimi niailishe, mambo ya kitchen party nini niliokuwa nafuatilia niailishe? Au mwafaka nyinyi mmefikia vipi?
Ni kweli mimi naona kwa kipindi hiki tusimame kwanza.
Simame. Na hiyo michango ya watu tuliochukua
Kaka, hebu jaribu kunielewa basi. Yaani mwisho wa siku tunaweza tukakusanya michango ya watu afu isifanyike hiyo sherehe.
sio tukakusanya, tushakusanya, mwenyewe unajua. Hapa ilikuwa ni kumaliza tu. Na mwenyewe unajua nishaenda kukodi hadi magauni kule.
Yaani hicho kitu ndo kinanichanganya kabisa. Yaani najikuta nachanganyikiwa. Sina njia, sina jinsi, tunafanyaje sasa? Yaani itabidi tu tusimame kwa kipindi hichi.
Uliongea na mzazi wake?
Kweli niliongea naye
Yeye akasemaje?
mara 10, wao wananipa moyo. Lakini siwezi kuamini moja kwa moja kwa sababu Tambi kabadilika kabisa. Yaani kabadilika.
Da. Unanichanganya hata mimi sijui naanzia wapi. Sijui hata nakusaidiaje dadangu. Huzuni uliokuwa nayo naiona kama iko moyoni mwangu. Na mimi pia naumia kama unavyoumia wewe.
Kaka, mimi nahisi hili sijui ni gundu.
Kwa hiyo Neema, una maana gani kuniambia hivyo?
Mwanangu ndo hiyo.
Kwa hiyo Neema, unataka kuniambia umeshindwa kuvumilia maisha yangu? Unataka kuniambia umeshindwa kunivumilia mimi? Haya maisha tu tunapita mama yangu. Huku kote napambana nione namna gani naweza nikakutunza kama wanawake wengine. Usinichoke bana Neema, tafadhali bana.
Sasa mpaka lini sasa? Mpaka lini maisha haya? Mimi nikikuomba 10,000 tu huna, si una 5,000 si 4,000. Unafikiri maisha yangu yanaendaje sasa?
Neema, unataka kuniambia wote binadamu wote wanaoishi huko vijijini huko wote wanaishi mpaka wawe na hela?
Ushasema vijijini sasa mume wangu. Ushasema vijijini. Mimi mjini hapa kila kitu hela. Kila kitu hela. Sasa unafikiri mimi itakuwaje? Mimi yule pale nikimwomba 10,000 anipa 20,000. Wewe nikikuomba 10,000 tu hapata 5,000 una. Nina 4,000 hapa. Sasa maisha gani haya?
Sasa Neema, wewe mwenyewe unajua hali yangu, unaijua kabisa hali yangu. Mimi napambana. Mimi bado napiga dei waka tu hapa bosi wenyewe mpaka niungeunge hapa. Yaani hapa kama bado nachukua tu uzoefu, sijawa fundi kamili. Nikiwa fundi kamili hapa ndo 30,000, akija mtu nampigia juu kwa juu. Hapa ina maana kama najifundisha tu napiga dei waka mamangu. Kwa nini unashindwa kunivumilia jamani?
Sasa mimi siwezi, mimi nimekuvumilia sana toka mwaka gani? Mimi nimekuvumilia sana kila siku haya tu madudu tu, kila siku umechafuka kama hivi. Alafu hata hela huna. Mtu anarudi kama hivi hata kuoga utafikiri mtu uogaga, kati nakutengea maji kila siku naoga.
Nisikilize nikwambie Neema, naomba usichoke kunivumilia.
Alafu nikikuomba hela unipe, unafikiri sasa mimi nitafanya? Mimi mwanamke natakiwa nini? Natakiwa nivae, natakiwa nipendeze, natakiwa mafuta nipake losheni ya bei kubwa, nipendeze. Alafu sasa hizi tena nikikuomba 10,000 tu unanitumia 5,000 4,000. Mimi nakula nini sasa?
Neema, usiniambie kwamba mimi usiniambie kwamba unaniacha kwa sababu sina hela.
Basi mimi nimeshampata,
Labda tu niambie kwamba kuna mtu ambaye ushampata, mapeneje maana yake nyinyi ndio mnasema watoto wanani. Mimi nitaishije bila wewe Neema?
ndo maana yake mimi hapa.
Mimi hebu niambie nitaishi na nani? Wewe ndio unayejua shida zangu. Kwa sababu mimi sielewi. Watu wote wanavumiliana, usione majumba haya Neema. Majumba makubwa watu wanavumiliana vitu vidogo vidogo tu. Kosa mimi hela ni vitu vidogo hivyo. Mimi sijafa au mimi sio kilema.
Sio hela tu, mimi hapa nakwambia hivi hata kodi yangu imeisha, huna hata mia ya kunipa, mimi nifanye nini sasa? Na mimi siwezi kutumika mabwana wawili. Mimi nilipompata wewe kunisaidia nikasema sasa kwa nini niwe na wanaume wawili? Nikawa na huyu mmoja, nikawa bwana tu nikwambie wewe nisikupotezee muda. Sasa kwa nini nimekosa mimi kukwambia ukweli? Kama nimekosa basi niambie kama nimekwambia nimekosa.
Mimi leo wewe kuniambia kwamba utaniacha mimi leo sitofanya kazi, nadhani sitafanya kazi, nitakuwa tunakufikiria wewe. Kwa nini unifanyie hivyo? Maisha nisumbue na wewe pia Neema unisumbue. Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Eh?
Sasa ndio uvumilie sasa, mimi siwezi kweli.
Sasa kuna raha gani Neema maisha haya bwana? Tunaachana hivi Neema kwa sababu mimi sina hela kweli Neema.
Ndio hivyo.
Sasa maisha kama si bora mtu hata ufe tu ujulikane kwamba umekufa, yani hauna kitu ambacho yani mtu umempa moyo wako basi angalau akuvumilie, anakusumbua sumbua naye. Sasa Neema, mimi sasa hapa ninakuwa namtegemea nani? Wewe ndio ulikuwa unanishauri bwana, mume wangu fanya hivi angalau kidogo. Eh? Sasa leo unaniambia haya sasa ni, umeniacha sasa mimi nakuwa na nani? Wewe ndio kidogo unajua shida zangu, wanawake wengine wote wa mjini wote wadangaji, wote wadangaji.
Sasa utazoea, kwa nini lazima mimi? Wewe niache tu mimi niende huko. Kafanye maisha.
Neema, jaribu kufikiria na mimi ni binadamu.
Mimi naondoka.
Sasa unaondoka kwa hatima ipi? Yani unaondoka kwa hatima ipi?
Si ndo kama hivyo nimegombana na mume wangu au? Niache, usinipigie tena simu. Tena usinitafute tena, utaniharibia mimi kwa bwana wangu, sawa? Kwa sababu mimi na mume wangu mimi siwezi karibia tunafunga ndoa, umenielewa? Umenielewa eh? Anisaidia sana sasa, usije ukaniharibia maisha yangu akawa magumu, hatutaelewana.
Shoga yangu, wamefikia wapi Neema na Tambe kwenye mambo yao?
Mwenzangu hata haieleweki. Mama yule dada kila siku anakuja hapa nyumbani anafukuzwa, tunamfanyia kila sababu zote, lakini mwanamke kang'ang'ania tu, hata leo tunafanyaje?
Kwa hiyo mpaka hapo mnyi mmechukua maamuzi gani labda?
Hatuna uamuzi, maana mtu hata umwambiaje hakuelewi, hakusikii wala msikizi yoyote wala mfatishi mtu yoyote. Kwa hiyo sisi hata tujui tunafanyaje hapo.
Shoga yangu kweli ile ruba.
Nduba kweli kila siku anakuja hapa nyumbani, lakini wapi, mtaongea, mtatukana, mtachamba, mtafanya hivi, lakini hakuna cha maana kinachofanyika. Mtu mwenyewe akija ovyo ovyo haeleweki, yupo yupo tu.
Poleni shoga yangu.
Balaa tu, tena balaa zito. Unajua sisi kwetu wote Waarabu, wazungu wanatuletea Cheusi Mangala tena tunataka Mwarabu.
Mambo mbona kuchanganya rangi?
Mbona balaa hili?
Mbona shida?
Tatizo. Tena tatizo kubwa. Kwa hiyo sijui hata nifanyaje kuhusu kakaangu, kumshawishi kumchukua yule.
Hapo swala kubwa ongea na kaka.
Tambe tushaongea naye sana sana, hasa kuhusu mama ndo kamwambia mpaka tumechoka. Kinachofuata saizi anatuletea hapa hapa nyumbani.
Feti naye inakuwaje?
Tena hamna siri tena, wanatuletea hapa hapa nyumbani. Feti naye ndo hivyo, shoga yangu akija yeye analia tu muda wote, hata sielewi nimfanyaje.
Feti naye inakuwaje? Namuonea huruma.
We acha tu. Yaani, sijui itakuwaje. Hii changamoto mbona kwa yule Cheusi Mangala balaa tupu.
Ataona itakavyokuwa.
Sijui itakuwaje.
Karibu dada.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Yaani hofu yangu ilikuwa ni kukukuta.
Mimi nipo. Vipi gari bovu? Usiniambie kwamba umepata labda panja. Vifaa vipo.
Gari nimepata lini ndugu yangu? Yaani wewe bwana wewe.
Eh? Karibu.
Asante. Sasa mimi nilikuwa na shida moja. Sasa sijui tunaweza kuongelea hapa au tusogee pembeni.
Tunaweza tukaongea tu. Wewe niambie.
Okay. Miaka yote mimi najua wewe Neema ndio mtu wako. Bila shaka.
Neema.
Ndio.
Naambia tu dada shida yako.
Sasa kaka, mimi na imani mimi wewe binadamu na mimi binadamu. Naweza nikaongea na lugha hii ukanielewa. Kweli mimi na tatizo. Tena na tatizo sana. Yaani nikiongelea matatizo na tatizo kubwa. Tena na tatizo mno sana. Kikubwa Neema. Yaani Neema amekuwa sijui ni gundu, sijui ni nuksi, sijui ni nini katika maisha yangu.
Yaani dada yangu ujue ukimzungumzia Neema na mimi pia unanichanganya. Yaani kapata ajali, Neema kakuibia, Neema kakopa kitu, Neema kaja saluni kwako, Neema kafanyaje Neema?
Hapana. Yaani inaniwia ugumu kuongea kwa sababu wewe ni boyfriend wake pia. Naelewa hilo. Kiukweli Neema anatembea na mchumba wangu.
Na?
Kama ulivyosikia.
Yaani Neema anatembea na mchumba wako wewe.
Ndio. Alafu sasa kila nikionana naye nikijaribu kumshauri achane na mume wangu hataki. Hataki kabisa hata kusikia. Mimi na imani wewe unaelewa. Unaelewa mwanamke kutoka naye mbali au mwanaume ukitoka naye mbali. Nampenda sana mume wangu. Tena nampenda mno, yani nampenda sana. Na tulishafanya taratibu zote, ilibaki tu mimi naye kufunga ndoa.
Sasa dada, usifike mbali. Mimi na huyo Neema jana tu, sijui juzi, tumetoka kugombana kwamba nimwache. Sasa mimi nawezaje kumwambia mtu ambaye alishasema tuachane na mwanaume anaenda kuolewa naye? Hayo mimi masuala naona kama hayanihusu. Yaani kama msiba, mimi jana juzi nimepata msiba, tena unaniongezea msiba mwingine. Yaani msiba nimetoka na msiba wa mama, unakuja msiba wa baba.
Yaani mimi sitaki kujua lini mmeachana. Yaani sitaki kujua kabisa. Ila ninachojua kwamba nyie ni yani mpo karibu sana. Kwa hiyo nachokuomba, yaani nakuomba kama ndugu yangu.
Sasa hapo inabidi tuombane wote. Maana yake mimi jana juzi tu nimetoka kuachwa. Na wewe kamwambie bwana wako huyo, sijui mumeo, sijui bwana wako, sijui nani, kamwambie achana na mpenzi wangu. Mimi na Neema tumetoka mbali sana. Amekuja kuniacha maisha haya ya shida, dada yangu, naona hivi. Mimi hapa sio kazini kwangu, useme labda kwa ofisi kangu napiga deiwaka tu. Kwa hiyo huyo bwana wako ndo anamwagia mihela. Mke wangu yule mpenzi wangu kabadilika. Sasa hivi anasuka, anaseti nywele vizuri kupita hata wewe. Sasa mwambie na wewe, kamwambie. Mimi nitamtafuta na wewe mtafute bwana wako, mwambie achana na mpenzi wangu, tumetoka mbali.
Basi sawa. Yaani mimi naona ustaarabu zaidi wewe ukiongea naye na mimi nikijaribu kuongea na boyfriend wangu.
Wewe ikajaribu kuongea naye. Tena hicho dada, hiyo kesi uliyoleta hapa. Mimi leo toka jana leo nimeshindwa kufanya kazi. Nimeshindwa kupokea oda za watu wananiletea bajaji hapa kwa ajili ya huyo Neema.
Okay.
Kama inakuuma, yani sisi wote tuna maswaibu.
Basi sawa. Mimi naona yaani nilichokuja kukizungumzia ni hicho. Nisikuchoshe sana. Si umesema uko daiwaka. Kwa hiyo endelea tu na kazi. Asante.
Sawa, haina shida dada.
Asante, Mungu akubariki.
Ngoja nitalifanyia kazi.
Basi mzima bila shaka ni Neema.
Ni mimi. Fatuma eh?
Nadhani unanifahamu. Kwanza nashukuru Mungu nimekutana na wewe leo hapa. Mimi naamini Neema wewe ni mwanamke mwenzangu. Tena ni mwanamke kama nilivyokuwa mimi. Na mimi na imani una ndoto kama nilizokuwa nazo mimi. Mimi sipo kishari. Tena sipo kishari kabisa. Ila kwa upande wangu niliona ni busara kukwambia haya. Neema, mimi naona busara ni kukwambia haya. Neema, naomba uachane na mwanaume wangu. Kiukweli tumetoka mbali, yaani tumetoka mbali sana. Na hakuna mtu ambaye ajue mahusiano yetu. Tumetoka mbali mno, tumeanza kupitia maisha ya dhiki, tabu mpaka hapa unamuona yeye. Hakuna shida ambayo sikuwahi kuipitia. Na wala hakuna shida ambayo tukuwahi kupitia mimi na yeye. Mimi na imani una moyo na una damu na una nyama. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba. Mimi siko kishari kabisa, yaani siko kishari kabisa.
Fatuma. Fatuma. Hivi wewe unahisi yani kwamba yani mlivyoanzisha mahusiano ndo labda ndo mfike ambapo ulitegemea? Eh? Mapenzi ndipo ambapo huwa yanaanza. Mnaanza kidogo kidogo kidogo, mnafika sehemu kama Mungu kapanga muwe wote, mtakuwa wote. Mungu hajapanga basi. Na saa hizi, zamani ilikuwa wewe, saa hizi ni mimi. Kuna ubaya gani hapo? Eh?
Neema, unajua kuna wakati Inabidi ujaribu kuvaa ubinadamu. Hivi jaribu wewe ungekuwa mimi alafu mimi ndo ningekuwa wewe. Hivi ni sawa Neema? Eh? Okay fine. Hauwezi kuachana naye. Si ndio?
Sijasema kwamba siwezi kuachana naye, hapana. Ila mimi mpaka nikaa kwenye mahusiano na Tambe ni kwamba alinihakikishia kwamba aliyekuwa naye tayari wamefanyaje? Wameachana, yaani wame break up. Umeelewa?
Haikuwa hivyo.
No, mimi ndo ameniambia hivyo, nitajuaje mimi kama mwanamke mwenzio? Nitajuaje? Kwa sasa yule ni mwanaume wangu mimi. Haufai tena kuingilia mambo. Kama ulimkataa kipindi hicho au ulimfanyia vitu vya ajabu kipindi hicho, kakuona haufai. Na ndio maana kakuacha kaja kwangu. Kwa sasa kama mlianza kwenye shida, sijui kwenye dhiki, sijui kwenye nini, basi mimi nimepokea.
Neema,
Nitaanza naye pale mlipofikia, na nadhani nimeanza naye pale mlipofikia, na sasa hapa tukifikia mimi na mwanaume wangu ndipo tunapoendelea. Wewe ndio unayefanya wazazi wake hawanielewi mimi. Mimi naonekana mwiba kwenye maisha yao. Nikitokea naonekana kama kinyesi kwa sababu yako wewe. Afu leo unakutana na mimi eti alipo Tambe mimi ndo we kama nani? Eh?
Neema, hebu jaribu kunielewa. Yaani jaribu kunielewa. Mimi sipo kishari. Tena sipo kishari kabisa. Ila
Okay. Sasa sikia. Na nilikuwa na hamu sana kukutana na wewe mwanamke wewe. Haunifikii kwa chochote kile. Umenielewa? Sijui wewe weupe ndo mnaolingia pamoja na weusi wangu. Yule ni mwanaume wangu na tutafika tunapopahitaji. Una lingine la kusema?
sina, ila mimi nilikuwa nakuomba. Yaani nakuomba. Leo jaribu kunielewa.
Unaomba nini? Nikuelewe nini? Unataka nikuelewe nini? Wewe pita tumeenda. Habari za wewe na Tambe zimeishia pale. Umeelewa? Sasa ni zamu yangu mimi. Na hapa tunapo, yaani ninapokuambia mimi sasa hivi tena naomba usiniharibie kabisa. Tuko kwenye mikakati ya ndoa. Umenielewa? Tuko kwenye mikakati ya nini? Ya ndoa. Hivi ninavyokuambia. Sasa kama utaona ni vyema uharibu, uniharibie mimi mahusiano yangu ambayo nayategemea, na mimi ili niendelee kulia huko mnalia kama unavyolia wewe, sema. Amua tu kuharibu ndoa yangu mimi na Tambe. Haribu.
Tumetoka mbali sana, mimi siwezi kuishi bila yeye, siwezi.
Mmetoka mbali sana, hajatoka mbali. Niache mimi na mwanaume wangu. Niache bwana. Sikaribia tunafunga ndoa na naomba tena usirudi. Yaani tukikutana yani uone kama umekutana kituo cha polisi. Usije kwenye maisha yangu. Cha kwanza. Ukutana na mimi naomba kama uhitaji hata salamu pita hivi. Tusikutane kabisa. Kama roho inakuuma sana pita hivi kushoto. Tusikutane kabisa mimi na wewe, umenielewa? Na ukiendelea kumfuatilia mume wangu au kunifuatilia mimi kwenye mahusiano yangu, cha moto utakiona.
Nimekutana na Neema leo. Ni msichana mzuri, anavutia, lakini pia mimi sidhani kama ana ubaya wa kiasi hicho. Sasa hivi ndo naelewa kila kitu. Ubuzi wako umetokana na nini, na ukimya wako pia ulikuwa unaashiria nini kwangu.
Nashukuru. Nashukuru kama umelijua hilo. Na pia nikupe hongera. Feti. Kikweli mwanzoni macho yangu yalinidanganya kwako. Yeah. Kwa sababu wewe sio, yani sio vitu vyangu.
Kwa hiyo mimi sio mwanamke wa type yako.
Yeah, of course. Japokuwa kwa wengine inaweza kuwa ni chaguo sahihi. Unajua kwa nini? Binadamu tumeishi, yani tumeumbwa kwa makundi makundi. Na pia tumeweka kwa mafungu mafungu. Unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano Alafu kikatokea kitu from nowhere, ugomvi kidogo tu mkagombana. Kumbe yule sio fungu lako. Alafu akatokea mwingine from nowhere, ghafla mkajikuta mnaenda sawa kwa kila kitu. Kwa hiyo nafikiri hiki ndicho kilichotokea baina yetu. So before that nilikuwa na mwanamke fulani ambaye ulinivutia. Una muonekano mzuri. Lakini kwa upande wa pili Neema amekuja kukaa nafasi yako. Mimi ni kwamba mimi nawe tuibaki tu kwa story. Kingine nikupatie tu go ahead kama utajali.
Unajua nini? Mimi sihofii kuachana na wewe. Lakini kitu ambacho kinaumizaga kwenye mahusiano ni mazoea. Na unajua kama nimekuzoea sana. Subiri nikwambie kitu. Mimi najua hii ni dunia. Alafu dunia duara. Mara kumi ungeniacha kipindi ambacho nimekukosea. Okay, labda ningekukosea, unasema hutaki tena kuendelea na mimi, ningeelewa. Yaani ningeelewa. Hem, jaribu kubeba msalaba wangu. Yaani mimi ndo ni wewe, wewe ndo mimi. Alafu nikwambie tu sikutaki. Tena mwanamke mwingine. Kweli.
Sasa Feti, hapo kinachokushangaza kubwa ni kipi? Utajisikiaje kukuonyesha tabasamu usoni baada ya kuwa moyoni tabasamu hilo halipo? Huoni kama nitakuwa nakuongopea zaidi? Sasa si heri mtu ni akwambie ukweli kana kwamba hakuhitaji kuliko kukuonyeshea upendo ambao sio sahihi. Makosa yangu ni nini hapo? Wewe ni mwanamke mrembo na nina imani mwanaume yote atakayekutazama atavutiwa na wewe.
Unajua nini? Najitahidi kulifumbia macho hili swala. Ile kiukweli siwezi ishi bila wewe. Siwezi. Sawa, una mwanamke mwingine. Siwezi jua nini nilikosa au nilikukosea wapi. Ni sawa. Lakini hem, jaribu kuangalia kwa upande wangu. Tumepanga vitu vingapi? Yani tumepanga vitu vingapi? Tumetokea wapi? Hemu jaribu wewe ndio uwe mimi nianze kuambia watu kwamba tumefanya hichi tumeishia hapa. Hemu kuwa na huruma basi.
Feti, yaani mapenzi huwa yanabadilika badilika. Kwa hiyo ukilia ni sasa unajichulia, alafu tukiangalia sisi bado ni vijana. Bado na nafasi na pia una nafasi.
Hapana, unajua siwezi kumove bila wewe. Siwezi, siwezi. Ukiniambia nini sina? Nini sina mimi? Na wapi nilikosa? Siwezi kuishi bila wewe, nakuomba. Nakuomba. Unajua nakupenda. Unajua hilo. Okay, wapi nimekukosea? Wapi nimekukosea Sima? Yaani kwa sababu unaonipa ni kubwa, siwezi.
Naomba niache basi. Kwa nini unashindwa kunielewa? Unataka mpaka tushikane marisasi tuuane, si ndio maana yake?
Hamna, hamna, kiukweli siwezi kuishi bila wewe, siwezi.
Unaweza ukaenda. Na mimi siwezi kuwa na wewe, mbona simple, kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Unataka nionyeshe ngozi yangu ambayo huifahamu, si ndio maana yake? Hebu nielewe ninachokwambia basi. Naomba uende. Unashindwa kuondoka, si ndio?
Usiondoke. Usiondoke. Siwezi ishi bila wewe, siwezi. Siwezi.
Ninachokwambia Tambe, unakielewa ama ukielewi? Mimi hapa sio kwamba nakuomba, ni amri moja. Yule mwanamke ulimleta mwenyewe, ulimpenda mwenyewe na ukaja ukatutambulisha na sisi tukampokea. Hujatuambia sababu yoyote iliyokufanya wewe umuache. Leo unaenda kutuletea Neema. Sisi Neema hatumtaki. Hapa utamuoa Fatuma, mimi ndo ninayempenda mimi na mimi ndo ninayemkubali na wewe ndio uliomleta hapa nyumbani. Nadhani tunaelewana.
Mama, nimekuelewa. Lakini basi fiki hatua na mimi unielewe na mimi basi.
Mimi sitokuelewa kwa sababu uliniletea Fatuma na nikamkubali Fatuma. Kwani wewe sababu gani ilikufanya wewe mpaka umkatae Fatuma mkubali Neema? Mbona hujatoa sababu?
Mimi kwa Fatuma nilikurupuka tu mama. Lakini naweza nikasema ni miemko tu, lakini kiukweli moyo wangu upo kwa Neema mama.
Yaani nakwambiaje Tambe? Mimi nasema hivi. Fatuma utamuoa ama humuoi? Nishagawa sare kwa marafiki zangu. Wote wanajua kama Fatuma ndio mkwe wangu. Leo sasa wataniona mimi mama wa maajabu kwamba sijui kulea mtoto, kwamba tena tunamwacha Fatuma tunaenda kumchukua Neema. Mimi nitaonekanaje kwa watu wewe Tambe? Nitaonekanaje mimi kwa watu? Mbona kunitia fedhea hii mwanangu? Na ukumbuke wewe, mimi hapa nimekulea wewe, sina mwanaume yoyote. Eh? Huna baba wewe. Hivi mimi nitakaaje kwa majirani zangu wewe? Nitakaaje mimi? Mimi nakwambiaje, ni amri moja. Utamuoa Fatuma, sihitaji mtu mwingine yoyote zaidi ya Fatuma. Na ukimkataa hapa kwangu utapahama. Hapa kwangu sitakuhitaji na wala usitaki uniite mama tena. Yaani mimi nimemaliza.
Sasa mama, maneno gani unanipatia? Mimi kumpenda Neema ndo unanitolea radhi kiasi hicho?
Sikiliza nikwambie. Fatuma ni mtu anayejielewa. Kwanza ana adabu, umeelewa? Na ana heshima. Kumbuka mwanangu, yule unayempenda wewe Neema, ukumbuke kwamba ametoka kwa mwanaume mwingine. Ametoka kwa mwanaume mwingine kakufuata wewe. Mwanangu, na wewe utateteleka kimaisha, atakuacha. Ataenda kwa wanaume wengine. Mwanangu, yule sio mwanamke.
Lakini hata kama mama,
Naomba nielewe nalozungumza mwanangu. Mbona sababu inaonekana tu kabisa kwamba yule Neema hajatulia na si mwanamke. Ametoka kwa mwanaume mwingine, kaja kwako. Hivi unafikiri hata wewe kwako hawezi kukukimbia yule mwanamke yule? Eh? Kwani usimchukue Fatuma, mbona kajitosheleza mwanangu na ana adabu na anatuheshimu? Kwani mwanangu nikubembeleza hutaki kunielewa?
Tatizo ni moyo mama.
Sio moyo, tazama na matendo mwanangu. Fatuma ni mwanamke mzuri sana na mwenye heshima, sio Neema. Mimi ninachohitaji umuoe Fatuma. Hapa kwangu ndo utakaa, lakini uking'ang'ania Neema, uchukue mizigo yako kwangu utoke. Nadhani tumeelewana.
Sidhani kwamba kuna mapenzi tena hapa.
Hapana Neema. Naomba usinifikirie vibaya. Hii ni hali tu ambayo binadamu yeyote anaweza ikamtokea pindi ambapo anapona mambo yake hayaendi sawa. Upendo wangu bado unaishi kwako japokuwa sura yangu haiongei.
Hapana. Huwezi kuniambia hivyo. Mwanzo ulikuwa unanipambania sana mwanzo. Lakini sasa sioni kule kupambana kwako, sikuoni tena. Mwanzo nilikuwa hata nikiwa mbali unakuwa yaani unajali hisia zangu, lakini sasa haupo tena kwangu. Simu napiga kwa siku mara moja. Sioni hata ukiniambia njoo tukutane sehemu tuongee. Tuongee nini tunafanya kwa haya yanayoendelea kwa wazazi wetu.
Neema, usinijaji vibaya. Najaribu kutumia nguvu kubwa sana kuongea na bi mkubwa, lakini naona kama anaweka misimamo yake sana. Na isitoshe hata pacha yangu pia ananichanganya. Nilitegemea labda yeye awe pamoja na mimi, lakini wapi. Yaani naona kama ni watu fulani ambao wamepanga kuniteketeza. Kikuwa na nikatili hisia zangu.
Kwa maana hiyo Tambe, unataka uniambie kwamba unataka kuniacha?
Hapana, sina maana hiyo.
No. Niambie ukweli nisije nikapoteza muda kwa ajili yako, kumbe hauko na mimi. Niambie. Acha kunifanya moyo wangu baadaye nife, nitakufa mimi. Nakuhakikisha nitakufa.
Hayo maneno yaepushe basi.
Niambie mapema, niambie mapema kama wazazi, niambie mapema kama uko upande wa wazazi wako, niambie.
Ah no, naomba unisikilize. Ah.
Naona kabisa ratiba yako na ile. Yaani naona kabisa kwa macho yangu na kujua vizuri. Unataka urudi kwa mama yako, unataka usimame.
Hebu nisikilize. Nimeamua kutaka kuwa na wewe, sawa? Naomba usifikirie mbali kimawazo kusema kana kwamba hufe ili mimi nikupoteze. Umeelewa vizuri? Mimi nitapambana na hii hali kwa kadri nitakavyoweza. Najua bi mkubwa maneno yake sometimes anatoa ya mwisho yale ambayo ya kuweza kunitolea lazi, lakini nitajaribu kujibalance kwako nipate. Halikadhalika bi mkubwa pia alizike naye pia na maamuzi yake, lakini sitokuwa tayari aniforce nipite njia ambazo anazozitaja. Fahamu mimi nakupenda. Wewe ni mpenzi wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Yeah. Nakupenda sana. Huu ni wimbo ambao sitochoka kuimba kwako.
Lakini mume wangu, mbona kama mnabadilika hivi, yani kadri siku zinavyozidi kwenda? Naona ni kama vile sio kama zamani. Mimi unafikiri mimi nitahisi nini kama binadamu?
Usinifikirie vibaya. Najua unaniamini, pia unanifahamu vizuri. Nimeamua kukufuata hapa kuendelea kukupatia moyo, yani kukufariji moyo wako. Usione kama nimekutenga. Yeah. Na kingine nitakufanyia vitu ambavyo wewe mwenyewe unavipenda. Nafahamu madhaifu yako yalipo. Kwa hiyo usinichoke na wala usinifikirie vibaya.
Samahani jirani, mimi nimekuja hapa tena, naomba samahani, samahani sana. Natanguliza samahani nyingi sana. Nadhani unajua kwamba mwanao alikuwa na mahusiano na mwanangu. Naona sasa mahusiano yao, nilichokuwa naomba waendelee na mahusiano yao, na kuomba samahani.
Jirani, kwa ujio ulioujia, kama ni hilo halitowezekana. Sio kama namkataa binti yako, hapana. Kwa sababu mwanzo mwanangu Tambo alikuja kunitambulisha mwanamke mwingine yupo ninayemjua mimi, umenielewa? Na huyo ndo namtaka mimi, umenielewa? Ukiangalia binti yako ni mtu wa tamaa sana, umenielewa? Binti yako alikuwa na mahusiano na kijana mmoja gereji, kamwacha yule, kaja kwa mwanangu Tambo. Inavyoonekana kama hapa mwanangu mimi mwenyewe atakuja kuachwa baadaye akakimbiwa, kwa sababu binti yako ni mtu wa tamaa, ana tamaa sana.
Sasa jirani, kwa swala kama hili tunaliwekaje sasa?
Arudi tu kwa mtu wake yule yule. Mimi mwanangu ana mwanamke mwingine.
Huoni kwamba hata mwanao pia naye alikuwa ameingia kwenye mahusiano ya mtu mwingine na wakati alikuletea mwanamke mwingine?
Ni kutokana na tamaa binti yako jirani.
Si, lakini jirani, si kwamba binti yangu ndo ana tamaa, hapana, unakosea. Isipokuwa mwanao pia ana tamaa. Ili tujenge, ni hapa tunachohitaji kujenga.
Nakusikiliza
Wewe umeletewa na mimi si nimeletewa. Sasa mwanao anataka kuoa binti yangu. Hivi unajua mwanao alitaka kumuoa Neema?
hilo, najua, na ndio maana nimelipinga kutokana kwamba sisi tulishaanza kugawana sare za harusi, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hawezi tena mwanangu akamuoa Neema wakati tunajua sisi tunaye Fatuma.
Sasa jirani, tunaliwekaje?
Sikiliza jirani, nikwambie, ina maana wewe chukulia kwa mfano Tamwe labda au angekuwa ndio mwanao, wewe ungelichukuliaje au ungetoa maamuzi gani? Yaani mwanangu mimi wa kiume angekuwa ndio mwanako wewe, jambo hili limetokea, wewe ungefanyaje?
Da, jirani, pande mwingine unaongea ni cha kweli. Basi nitaungana na wewe.
Nashukuru jirani yangu, na mimi naomba unisamehe kama binti yako alikuja kukwambia kuna maneno alijitokeza, naomba tusameheane jirani yangu.
Sawa jirani.
Safi sana jirani, karibu pia kwenye shughuli na wewe.
Aya bwana. Asante, asante jirani. Aya, mimi naondoka jirani.
Asante sana jirani yangu. Ah, nashukuru jirani, tuendelee na upendo wetu.
Aya, asante jirani. Aya, kwa heri jirani.
Haya, karibu.
Aya, aya, kwa heri.
Haya.
Mimi nenda nikateseke huko nje.
Sina maana hiyo.
Wewe umeshindwa kukaa na mama ukamweleza tu ukweli.
Nimejaribu Neema, nimejaribu.
Umeshindwa kukaa naye kumweleza kwamba nina mke wangu ambaye tayari ananipenda. Tayari nishamfanya moyo wake uangukie kwangu. Nitamtesa. Nitamweka katika wakati gani huko nje nitakapomwacha? Hujawaambia hicho kitu. Hujawaambia na mimi nina moyo. Mimi nitateseka huko nje. Nitateseka. Nitaumia mno. Nina moyo sio jiwe. Ulinifuata ukanitongoza mwenyewe. Leo eti unaniacha. Unanifanya mimi niache kila kitu kwenye maisha yangu. Niliache kazi ambayo itakiwa nisafiri niende huko. Niliacha majukumu yote kwa sababu yako wewe. Ukaniambia nitakuoa, tutafanya ndoa. Nimeachana na Fatuma. Nashukuru.
Neema, naomba unisamehe.
Nashukuru. Mimi sikufai, nashukuru sana. Mimi sina hadhi kwako. Siwezi kuwa na wewe.
Bado nakupenda.
Nashukuru. Huwezi kunipenda tena mimi. Sifai kwako. Sina muonekano wa kuwa na wewe, ila ni Fatuma tu. Sina muonekano wa kuwa kwenye familia yenu. Nashukuru. Asante. Asante. Asante tu. Asante. Ila naamini malipo ni hapa hapa duniani. Hujanipotezea muda. Ila kuna jambo umenifunza. Okay. Nashukuru.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba baba, za siku ni nzuri.
Habari za mchana. Kwema kabisa.
Kwema baba.
Shangazi, sasa huu mguu ulikuwa wapi?
Ah!
Nilikuwa nakuja nyumbani hapa.
Kwa hiyo turudi nyumbani?
Hatunaweza tukaongea tu hapa shangazi.
Ah, haina shida mwanangu.
Shangazi, mimi tu nilikuwa nakufuata na jambo moja.
Niambie baba.
Unajua shangazi, alichonifanyia Neema sio kitu cha kiungwana kabisa. Shangazi, wewe unajua Neema, mimi na yeye mahusiano yetu yana muda mrefu sasa, takriban mwaka mmoja. Lakini Neema cha ajabu amenifuata pale kazini kwangu gereji, ananiambia mimi na yeye tuachane kuanzia leo, mimi na wewe basi. Aliniambia hivyo. Sasa mimi nikawa nashangaa, Neema huyu hatujagombana kwenye simu. Neema huyu hajaniambia labda nimsaidie kitu, labda pengine nimeshindwa kumsaidia. Mpaka sasa hivi shangazi, yani kichwa changu hakipo sawa, kazini kwenyewe sijaenda. Nilitaka tu nije kwako tujaribu kuongea, labda pengine utamshauri Neema.
Unajua mwanangu Neema ndio alikupenda sana mwanangu. Sasa mimi siwezi nikamlazimisha kwamba akupende tena, maana alisema kuna mwanamume mwingine kampenda.
Lakini shangazi, hata wewe tu jaribu kuangalia wema ambao mimi labda jaribu kuangalia mahusiano yetu yalipotoka na mpaka sasa yalipofikia. Kiukweli mimi siwezi kumwacha Neema shangazi, mimi nampenda sana Neema, siwezi nikamwacha. Naomba jaribu kuongea na Neema, jaribu kurudisha moyo wake nyuma. Mimi namtegemea sana yeye, nampenda kweli shangazi yani.
Mwanangu, nimekuelewa na nimekusikia. Nitakaa naye binti yangu kama atarudisha moyo. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Mimi naomba unipambanie kwa sababu mimi siko lazi kumwacha Neema. Siko lazi kabisa shangazi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Basi mimi ngoja niendelee na safari yangu mwanangu.
Basi haya shangazi, na mimi ngoja nifike kijiweni kwangu niangalie angalie.
Aya, kwa heri bwana, ndio zile kuonana mwanangu. Shangazi, kama nilivyokuambia kwamba nitaenda kwa wazazi wake, kweli nimefika Yaani familia nzima wako mume wako upande wake, sio kwako. Ila ninachokuomba shangazi, usikate tamaa. Kitu cha kwanza, naomba umrudie yule fundi gereji. Usishtuke shangazi,
Shangazi.
usishtuke shangazi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo shangazi? Yule ana upendo wa kweli toka moyoni, anakupenda. Nenda kaombe msamaha, naamini atakusamehe. Ndio utakapojua kuwa ana upendo wa dhati kwako fundi gereji.
Shangazi, acha kuongea hivyo, acha. Eh? Niliondoka, yani nimeenda pale mimi sikuwa namwacha yule kaka. Nimemtolea shiti mbele za watu. Na mimi sikuhitaji. Wewe ni kama takataka kwangu. Nikamtolea maneno machafu. Shangazi, unarudi tena kule kwa tena nirudi tena kwa yule fundi garage.
Shangazi,
Shangazi, naomba acha tu. Kama kule haiwezekani basi. Yaani kama tunabaki mwenyewe, acha tu nibaki mwenyewe. Lakini rudi wewe kwa fundi garage. Fundi bajaji. Mama atanipa nini? Anti, hebu fikiria kwanza. Nishazoea yale maisha ya lala, yale maisha fulani ile afuta nirudi tena kule. Ah, shangazi mimi huwezi kuniambia hivyo, hapana.
shangazi, hayo yalikuwa ni mapito. Umenielewa shangazi? Hayo ni mapito. Kaombe msamaha. Kama unashindwa wewe kwenda kumwomba msamaha yule kijana, nitaenda mimi shangazi yako. Umenielewa?
Basi shangazi, wewe acha tu. Mimi nimekuelewa. Acha tu niende mimi mwenyewe. Hata kama nitatia aibu nitafanya, lakini kwamba uende kweli ukaanze kupiga magoti kuniambia mimi msamaha, hapana. Nitaenda mimi mwenyewe kama alivyomtuliaga shiti siku hizo, nilienda mimi mwenyewe. Hata leo pia nitaenda mwenyewe nitamwomba msamaha.
Nashukuru kusikia pia hilo. Sawa shangazi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nakutakia njema.
Mama, yani niliona simu yako nikasema kuna nini tena huko?
Unaona kielele. Ehe. Hatari kwa kweli.
Lazima niitikie wito.
Nashukuru umeitikia wito. Kwani vibaya mimi kukuita, labda nimekuita tuje tuongee tu.
Hapana.
Una wasiwasi wa nini?
Anaona wifi ananikodolea macho.
Na kawaida.
Tuna huzuni wenzio leo.
Yaani hata hatuelewi.
Sijui hata tunafanyaje.
Hatari mbona.
Kulikoni?
Matatizo kila siku yale yale tu jamani.
Sijui hata mimi nikwambiaje mko wangu.
Tambi amekuja na mwanamke wake hapa.
Sijui umejuaje.
Mimi nilijua mama. Yaani nilijua mwisho wa siku itakuwa hivi. Alafu basi.
Mko wangu na wewe nakudanganya. Tambo wakubali kukuoa.
Sherehe ipo kama kawaida.
Mama, hebu msinitanie.
Chereko chereko.
Yaani msinitanie. Akati nyie mmesema akaja hapa na mwanamke wake leo mnaona mimi chizi.
Si nilikuwa nakutania mwanangu.
Mbona ufurahi sasa?
Bwana mama. Unajua najisikia sijui kulia, sijui kucheka yani.
Ndio hivyo.
Wapi?
Tambo kakubali kukuoa.
Kakubali.
Hapa kuna ndoa ipo. Kwa chereko chereko tu ziendelee.
Amesema mwenyewe. Mama msinidanganye.
Sikudanganya, ningekuita mwanangu.
Jamani, asante Mungu. Mama nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Jamani asante niise Mungu awabariki sana.
Tuko pamoja mkwe wangu.
Kwa hiyo leo niende nikae.
Yaani wewe kaa na amani kabisa.
Kila kitu.
Asante Mungu. Jamani Mungu amejibu maombi. Kikweli nilikuwa nafunga na kusali.
Mimi mwenyewe na furaha ya ajabu, yaani mpaka nashindwa hata jinsi ya kuongea. Yaani nimefurahi kweli.
Jamani.
Kwa hiyo umeenjoy eh?
Mfurahi. Ulisema utaninunulia na seti.
Nakumbuka. Mama, mimi jamani sina cha kuongea. Kikweli nimefurahi sana. Yaani sana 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 nawashukuru. Nawapenda mno kwa sababu mmenipambania sana.
Hamna shida, na sisi tunakupenda ndio maana tukakupambania.
Sasa kile kitenge kile nitakuletea.
Kama ukapendea.
Nabembeza ukwe.
Yuko wapi?
Huyu tamaa naye kaanza.
Sasa ana majungu.
Ashaanza kumuulizia.
Sasa jamani kwani vibaya?
Yupo ndani humo.
Asa sisi ruhusi kwenda.
Hamna kwenda.
Mimi si bi harusi.
Neema, sikiliza nikwambie. Yaani mimi sitaki matatizo tena na mtoto watu. Hii hali yangu ulinikataa mwenyewe, hii hali yangu mimi nishaizoea. Kwa hiyo sitaki usumbufu. Kama ni ushaanza kuniona na nenepa unataka unikondeshe tena. Neema, sitaki. Uliziacha hizi buku buku mbili ukafuata wenye mahela. Sasa mimi sina hela Neema, naomba uniache jamani, sitaki matatizo.
Lakini mume wangu, mimi si nimekwambia unisamehe, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Sikiza nikwambie, sitaki mimi matatizo na mtu jamani. Eh?
Lakini ni makosa, binadamu waga anakosa, lakini mbona uko hivyo mume wangu? Nisamehe mimi, niko chini ya miguu yako.
Neema.
Nisamehe mume wangu, mimi siwezi tena, siwezi tena kurudi tena kule.
Neema, nisikilize nikwambie. Kwa nini unanitia majaribuni kwa nini Neema? Lakini sikiza nikwambie, mimi na wewe tulishamalizana toka siku ile ulivyosema mimi na wewe tuachane. Kwa hiyo tulishamalizana, yani sina tatizo wala sina shida.
Nisamehe mimi, yale pale ilikuwa tu ni tamaa tu ambazo hata binadamu wenyewe wakana.
Sikiliza nikwambie, mimi sina
Mbona uko hivyo? Nisamehe mwenzako please.
Nisikilize nikwambie Neema, mimi sina kinyongo, wewe kaendelea na maisha yako. Yani hata ukipata bwana mzungu nenda naye, ukisijui unafanyaje, wewe mwenyewe tu na maisha yako.
Siwezi tena bwana, siwezi tena, naomba nisamehe, siwezi tena kwenda tena sehemu nyingine, mimi siwezi. Siwezi tena, naomba nirudie please. Siwezi tena kwenda tena kule. Samehe, mimi ilikuwa tulimbukeni, tunaomba nisamehe nirudi.
Neema, Neema, naomba tusikilizane. Wewe usinione kama mimi mwenyewe wakati unaniacha roho ilikuwa inaniuma hivyo hivyo. Sasa hivi na mimi niache tu na niendelee na maisha yangu. Mimi sijapata ninayemtaka, lakini naomba niache. Ushaanza kuniona kitambi kinatoka, unaona? Kinatoka kifiriji hiki. Unataka unikondeshe tena, sitaki matatizo na mtoto wa watu.
Lakini mpenzi wangu, kumbuka binadamu wakaukosa.
Hivi mimi hapa unavyoniona sasa hivi toka uniache, mimi nimebadilika nini? Hili ndo lile buti lile ulioliacha hili hapa. Unaliona hili? Ndo buti. Ndala zangu ndo hizi hapa. Nimebadilika nini mimi Neema? Eh? Ningekuwa na gari, aka kabajaji labda niko kali, aka mimi fundi tu hapa. Eh?
Usiongee yote. Mimi nimerudi nipokee kwa mikono yako miwili. Mimi nilikosa, nisamehe.
Nisikilize
Mimi ni mke wako tu, nisamehe mimi jamani.
Neema.
Nisamehe please, nakuomba. Niangalie mara tatu, nisamehe basi. Si naona hata huruma hata kidogo, nisamehe.
Neema, sikiliza nikwambie.
Mimi mpaka nikarudi kwako, sio kwamba kuna mtu kanishauri. Mimi ndani ya moyo wangu nimeamua nirudi kwako.
Neema, naomba sitaki matatizo na wewe kama nilivyokuambia mwanzo, sitaki matatizo na wewe. Yaani mimi sitaki matatizo na wewe. Na wala hata sijamai ndio wewe kuniacha kwa sababu nishazoea. Mimi maskini sina kitu. Eh? Kwa nini tu usiendelee na maisha yako jamani?
Samehe bwana mpenzi wangu. Naomba nisikize kwa mara ya